Yetu ya hapo awali, wanaharakati wa mazingira na wakazi wa kaunti ya Kilifi wamefanya maandamano ya amani wakielekea katika afisi za gavana wa kaunti hiyo Gideon Mung'aro kupinga mapendekezo ya kujenga mtambo wa nyuklia katika maeneo ya Uyombo. Wanasema mtambo huo utahatarisha uchumi wa eneo hilo. Mwanahabari wetu Tobias Chanji yuko katika eneo hilo la Kilifi na awali alikuwa ameungana na msafara huo hadi nje ya afisi za gavana Gideon Mung'aro. Tuungane naye tena sasa hivi tuweze kujua yanayojiri kwa sasa katika eneo la Kilifi kuhusiana na msafara huo dhidi ya kujengwa kwa kiwanda cha nyuklia katika eneo la Uyombo. Chanji.
Naam, Hadia, bila shaka tupo katika bustani ya serikali ya kaunti ya Kilifi tu na tunaelezewa kuwa gavana wa kaunti hii Gideon Mung'aro atakuwa anafika katika maeneo haya kuweza kukutana na mamia ya waandamanaji, wengi wakitokea maeneo ya Uyombo kupinga au kulalamikia uwezo wa kujenga mtambo huu wa nyuklia. Kumbuka wengi wanasema kuwa utahatarisha uchumi wa eneo hili, kwani ni eneo ambalo zaidi linategemea utalii, na wanasema kuwa mtambo huu ukijengwa basi ni masuala mengi tu ambayo yataweza kuathirika. Nipe fursa tu kuweza kuongea na baadhi ya wakazi na waandamanaji ambao wamefika maeneo haya, labda kutoa hisia zao. Tuanze na majina yako.
Safi, mimi kwa majina naitwa Robert Mumba, ni kiongozi wa vijana eneo la Watamu. Tangu hii story ya nuclear ianze, kumekuwa na malalamishi mengi kwa sababu kwanza mtambo kama ule ukifanyika lazima kufanyike public participation, na public participation haijafanyika vile inavyostahili, kwa sababu huwezi kuchukua watu wawili watatu mahali ukaweka mahali ukasema umefanya public participation. Cha pili, nuclear pale inafaa kuwekwa ni mahali ambapo ni mahali baharini kabisa, ambapo kuna wanyama wa baharini, na pia sisi kama wananchi wa Kilifi mkoa wa Pwani tunategemea sana bahari katika masuala ya uvuvi na masuala ya utalii. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo hata si jambo la kuzungumzia sana, ni jambo ambalo hatulitaki kabisa lifanyike, kwa sababu litaathiri mfumo wa bahari na pia vile vile litaathiri wananchi wa Kilifi katika hali ya makazi yao.
Naam.
Yeah.
Labda nipate tu pia kauli kutoka kwa mwenzako, majina yako ni yapi, na kwa sekunde 30 tu toa hisia zako.
Asante sana kwa majina, naitwa Samson Vidzo Mangwenje, mimi ni mkazi hapa Kilifi. Tumeshukuru sana kwa siku ya leo. Tumepata wenzetu kutoka Uyombo wamekuja huku na tumewakaribisha sisi kama wakazi wa Sokoni Ward. Ile changamoto kubwa yenye iko katika nchi yetu na serikali yetu ni kuwa kuna lack of civic education. Tunakosa kuhamasisha wananchi sana, ndio kwa maana kuna hii disconnect. Kuna mapengo yenye yanafanya wananchi wanakosa kujua ni nini kinafanywa na washikadau, ni nini kinafanywa na stakeholders. Kwa hivyo ni high time sisi wananchi tuweze kuchukua, tuwe katika kipaumbele, tuwe mbele katika kuelezana na kuhamasishana. So tunamshukuru sana gavana kwa kuchukua hii challenge na kushirikiana na wananchi ili kuwezesha hiyo petition iwe ende through. So ni yeye tena tutamchallenge each and every grievance akuwe anaibeba namna hii ili wananchi waweze kusaidika. Na katika nchi yetu tunaomba wananchi wawe makini katika zile projects zinafanyika ili zingine zisiweze kudhuru. Nuclear energy is a very expensive project. Nuclear energy ina madhara mingi sana. Nuclear energy iko na impact kubwa katika the blue economy. Kwa hivyo ni mzuri kuwe na uhamasisho ili iweze kueleweka, and na at the same time we already have KenGen Olkaria geothermal energy haijakuwa exploited to the fullest. Yes sir.
Shukran sana. Tumalizie na kauli ya mama kuhusiana na maandamano yenu na kauli yako kuhusiana na mtambo wa nyuklia katika eneo la Uyombo. Majina yako?
Mimi naitwa Roslyn Abala Supa, kwa niaba ya wamama. Sisi wamama tunakataa mradi huu, tunapinga vikali na tunalaani kwa sababu imekuja kutuua sisi na watoto wetu na vizazi vyetu vya miaka zijazo. Tunakataa kwa sababu ni mradi ambayo umekuja kuharibu, haukuja kutengeneza.
Naam, ni kauli tu ya wakazi na wanaharakati kutoka kaunti ya Kilifi, na kwa sasa kile wanachosubiri ni kukutana na gavana wa kaunti hii kuweza kumpatia hoja hizo. Kumbuka kuwa kuna baadhi ya wanasiasa pia ambao wamekuwa wakipinga kuwekwa kwa mtambo huu wa nyuklia, na tutakuwa tunasubiri tu kuona labda kile ambacho gavana wa eneo hili atakuwa akiweza kuzungumzia kuhusiana na hoja na hisia za wakazi hawa. Kwa sasa nawarejesheni hadi studio.
Sadakta, asante mwenzangu Tobias Chanji, na kama alivyokujuza tutakuwa tunaungana naye hapo baadaye kujua ni yapi ambayo yamezungumzwa baada ya Gavana Gideon Mung'aro kuweza kufika katika bustani lile ambapo wakazi wa eneo la Uyombo na maeneo mengine kaunti ya Kilifi wanaopinga kujengwa kwa kiwanda hicho cha Uyombo wamekongamana kutaka kukataza shughuli hiyo kuendelea kufanyika katika eneo la Uyombo, wakisema kwamba itaathiri masuala ya mazingira na vile vile masuala ya kiuchumi kama ulivyowasikia. Tutakuwa tunapata taarifa zaidi hapo baadaye. Sasa hivi tuzamie hili ambapo wazee wa kaya ya Kimijikenda kutoka